Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wasalam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa ahlul uqdata min lisan yafqahu qawli, ama ba'd. Ndugu zangu Waislamu na wale ambao sio Waislamu, wafuatiliaji wa mtandao Yusuf Dawa na vijana wa TAWHID ISLAMIC PREACHERS OF KENYA, karibuni tena katika mtandao wetu. Leo tumerudi tena, tuko katika kijiji cha Mukuru kwa Reuben. Hiki ni kijiji kikubwa na Mukuru Nairobi ni kubwa sana. Kuna Mukuru Reuben, Mukuru Kayaba, Mukuru kwa Njenga. Hizi zote ni slums za hapa industrial area Nairobi. Leo kidogo tumepatikaniwa neema, kuna dada zetu wanataka kuingia katika dini. Kwanza hapa kuna msichana mdogo, unaitwa nani?
Naitwa Diana.
Diana nani?
Gwahala.
Diana, wewe ni Muislamu?
Hapana.
Wewe umekuwa dini gani?
ADC.
ADC. Kwani wewe ni Mluhya?
Ndio.
Oh, ulikuwa ADC ile ya Baluya. Sisi tunaitaka Baluya Dancing Club, lakini wengine wanasema ile ni ile dini ile ya duele mulanga mwana duele duele Nyasaye avalinde. Umesema uko tayari kuwa Muislamu.
Ndio.
Nani amekushawishi mpaka ukawa Muislamu?
Mama.
Mama. Kwa hivyo mama amekuwa nani? Mama ni Muislamu?
Ndio.
Ndiye amekushawishi mpaka na wewe unakuwa nani?
Muislamu.
Unafuata nani?
Mama.
Mama. Sasa utarudia maneno haya nyuma yangu, sawa?
Ndio.
Sema bismi lahi rahman rahim ash hadu an la ilaha ila Allah wa ash hadu ana Muhammad Rasulu Lahi.
Bismi Lahi Rahman Rahim Hash Hadu An La Ilaha Ila Allah wa ash hadu ana Muhammad Rasulu Lahi.
Hayo maneno yamekufanya kuwa Muislamu. Takbir.
Allahu Akbar.
Utayarudia kwa Kiswahili. Sema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema Mwenye kurehemu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana Mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana Mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Ila Mungu mmoja tu.
Na nakiri kwa moyo
Na nakiri kwa moyo
na kutamka kwa ulimi
na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume Wa Mwenyezi Mungu.
ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Ewe Mwenyezi Mungu niongoze.
Ewe Mwenyezi Mungu Niongoze.
Takbir.
Allahu Akbar.
Hivi wewe unasoma?
Ndio.
Uko darasa gani?
Nimemaliza shule.
Umemaliza shule yani standard 8?
Ndio.
Oh, umemaliza 8. Labda pengine unaenda secondary, si ndio?
Ndio.
Okay. Ungependa jina gani la Kiislamu? Kuna Fatma, Aisha, Zainab, Rahma, Amina. Ungependa gani?
Aisha.
Aisha. Takbir.
Allahu Akbar.
Kwa hivyo tokea sasa wewe unaitwa nani?
Aisha.
Jina ile ya nyumbani unaitwa nani? Ile ya Kiluhya.
Gwahala.
Kwa hivyo utaitwa Aisha Gwahaya.
Gwahala.
Sawa? Karibu sana katika Uislamu, na pia tutaona namna utakavyobadilika na kupata mavazi bora zaidi, sawa?
Ndio.
Aya, naomba ukae pande hii nyingine kidogo tusikize naye mama hapa. Na wewe mama unaitwa nani? Naomba ufunike kutoka kwa kichwa.
Sawa.
Yaani sasa ukiwa Muislamu mambo yanabadilika, unaanzaga kwa kichwa sasa. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Mildred Masita.
Mzaliwa wapi?
Mzaliwa wa Western.
Pia nawe ni Mluya.
Mimi ni Mluya.
Mashaallah, Waluya wanakuwa Waislamu. Hata nadhani population kubwa ya Waislamu ukiondoka kwa kabila ya Wasomali hapa Kenya, nadhani ni Waluya. Waluya ni wengi sana Waislamu, hususan kule Mumias. Sasa ungependa kuwa Muislamu?
Mimi napenda kuwa Muislamu, but nimeona wenzangu wengi wamekuwa Waislamu. Kimavazi kinanifurahisha kuwa Muislamu.
Ndio.
Na wale ambao nimefuatilia movie mingi za Uislamu naona zikinipendeza sana, na mimi nikataka niwe mmoja wao kwa Uislamu.
Naam. Na uko na mzee?
Niko na mzee, but huyo mzee sio msaidizi kwangu.
Naam.
Mimi niko na watoto wanne. Mimi ndio kipiganisha kwa nyumba, yaani mimi ndio mama kwa nyumba kupigania watoto wangu kwa nyumba vile wanafaa wakae.
Kwa hivyo ukishaamua kuwa Muislamu umeamua. Hakuna ati sijui mzee atakurejesha.
Nimeamua. Hapana.
Ndio. Na mzee ushamwambia mambo ya Uislamu ati unakuwa Muislamu?
Huyo sijamwambia juu sababu kila kitu mtu anachofanya chochote ambaye yeye ako na zake ambaye anafanya na mimi niko na zangu nafanya.
Au so ni kila mtu kivyake.
Kivyake.
Okay, kwa hivyo wewe umeamua, kuna kitu kitakurejesha nyuma?
Sioni chenye itanirudisha nyuma.
Sawa. Sasa katika Uislamu kuna maneno utakayotamka ndio uwe Muislamu. Utarudia nyuma yangu, sema bismi lahi rahman rahim ash hadu an la ilaha ila Allah wa ash hadu ana Muhammad Rasulu Lahi.
Bismi lai laiman laim ash adu an la ilaha ila Allah ash hadu ana Muhammad Rasulu lai.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu.
Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Ewe Mwenyezi Mungu niongoze, nimesilimu.
Wewe Mwenyezi Mungu niongoze, nimesilimu.
Takbir. Kwa hayo maneno machache umekuwa Muislamu. Sijui kama kuna jina ambalo ungependa kuitoa nalo, ukiitwa mtu anajua wewe ni Muislamu.
Kwa jina ya Muislamu
Kuna Aisha, Hafsa, Hadija, Rahma, Mariam, Zainab, nini? Fatma, Zamzam,
nitachukua jina la Fatuma.
Fatuma, Fatma, sawa.
Sawa.
Fatma alikuwa ni binti ya Rasulu sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo jina Fatma ni jina nzuri sana. Karibu katika Uislamu.
Asante.
Na tutazidi kuona namna pengine mtaweza kuzidi kujua Uislamu. At least hapa kuna msikiti na pia kuna ustadhi pande hii ingine ya Diamond anaitwa Nuruddin. So mtaweza pengine kufaidika kutoka kwao na kujua Uislamu. Kwa hivyo karibuni sana katika Uislamu. Sijui dela kuna dela ziko hapa. Nataka kidogo tuweze kubadilika badilika hapa, hususan kwanza kwa twaomba tubadilike kidogo tu kwanza. Naomba usimame uvae hii ubadilike. Badilike, sijui kama ni dela, badilike hapo. Hii ni bye bye. Shika hii ndio sawa. Shika hii. Vaa hii ndio sawa kabisa hiyo, ubadilike kabisa. Hizi ni neema. Mabuibui dela tunakuwa nazo. Huyu naye msichana ni mfupi, ndio natafuta kitu fupi kwake. Hii nayo ni marida. Nadhani hizo zingine zimesahaulika na ziko. Hii buibui ni sijui kama inakutosha ama ni kubwa kwako. Ni kubwa kwake ama itamtosha. Hebu vaa hii. Vaa. Kwa msichana iko sawa, hebu vaa hiyo. Badilike. Hiyo hapana. Hiyo ni kubwa sana. Kwanza hijab, upate hijabu kubwa. Hiyo vaa huko juu.
Hii ni ya kichwa kama hiyo umevaa. Hiyo umevaa ni dogo sana kwako. Naam. Nadhani zimesahaulika, zingine ziko lakini zimesahaulika. Hazina shida, sawa, tutaweza kuangalia ala kuli hali vile utapata. Aha, shika mama hii. Hiyo imekuwa mrefu, hivyo ndivyo inatakana. Nguo ya Kiislamu inatakana mrefu, funika kichwa hapo, inakuwa ni mzuri zaidi. Zimekuwa fupi fupi, ni mitadio kwa wingi. So inshallah tutakuja na hizo dera zingine ziko, ni ile tu zimesahaulika. Hii msichana bubai bado ni kubwa, tutakuletea ya saizi yako, sawa? Inshallah tutaleta saizi yako. Haya, naomba kidogo baada ya kusilimu hawa, kwanza napenda ni muone mama. Mama karibu sana, mama ya msichana. Karibu tu, karibu, karibu. Karibu. Kaa tu chini hapa. Naam, anasema dada hapa kwamba alikuwa kanisa ya ADC. Hiyo ni kanisa ya kukimbia hapa na pale. Wanazungukaga, wanakimbia na drama, wanatoka mtaa huu mpaka mtaa mwingine. Dini nzito sana. Mama na mtoto anazunguka tauni mzima.
Ni ukweli, ni ukweli.
Na uliposilimu umejaliwa kuwa na mume?
Mungu alinipea huyu mwanaume.
Oh, huyu ndiye mume wako. Karibu, karibu. Kwa hivyo hapa tuko na familia mzima ingine hapa. Karibu sana sana sana. Ndugu yangu unaitwa nani?
Mi kwa majina naitwa Hassan Mbisi.
Ehe. Wewe ndiye mzee wa hii boma.
Huyu ndio mke wangu na huyu ndio mtoto wangu wa kwanza.
Kwa hivyo hii ndio boma yako.
Hii ndio familia yangu.
Unaposema ni mtoto wa kwanza ina maana kuna
Mwingine. Kuna mwingine mdogo tena.
Kuna mwingine mdogo.
Ndio.
Kwa hivyo hii ni neema kubwa sana ya kuweza kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tuangalie, wallahi Allah ashasema idha jaa nasrullahi wal fath walaita nasa yadhkuruna fi dini ilahi afwajan fasabbih bihadi rabbika wastaghfiru innahu kana tawwaba. Leo watu wanazidi kuingia katika dini, watu wanazidi kuwa Waislamu. Hivi umesilimu mwaka gani na wewe?
Nilisilimu mwaka jana.
Mwaka jana. Kipi kilikuchochea mpaka ukaamua kuwa Muislamu?
Uislamu niliona tu Uislamu wa na roho nzuri.
Naam.
Nikaona hii Ukristo wa ADC, nilikuwa nashiriki ADC ya kupiga drum hiyo.
Hata nawe ulikuwa hiyo na kuzunguka mtaa.
Hiyo.
Hao wanapiga doria hao. So ukaamua kuhama. Ukiwaona mwenyewe utashangaa, anabeba ile darama inatosha hivi. Yaani akishika darama yenyewe lazima aweke mguu mmoja namna hii, alafu ishikiwe hapo, maana akiweka hivi ataanguka chini. Ndio ile duele molanga mwana duele duele Nyasaye avalide pu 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 pu. Ndio hawa Mungu amewaongoza akawaelekeza katika Uislamu. Unajihisiaje unapokuwa Muislamu sasa hivi?
Sasa hivi vile na iko Uislamu hivi najihisi mzuri.
Naam.
Uislamu ni mzuri.
Naam.
Uislamu hawana roho mbaya, kona roho mzuri.
Naam. Ndio.
Ndio.
Na ni changamoto zipi ambazo unapitia kimaisha wakati huu ambao umekuwa Muislamu?
Mimi hakuna changamoto yenye nimepitia, lakini kuna mahali nafikanga nilikuwa na kibarua ikasimama.
Naam. Naam.
Nilisimama, niko na nyumba yangu nalipanga 2700 kwa mwezi.
Naam. Naam.
Sasa miezi 3 sijalipa mpaka saa hii.
Ndio.
Ndio.
Kwa hivyo kwa changamoto ile uko nayo ni ya hiyo nyumba.
Hiyo nyumba kibarua yangu ilisimama wakati wa corona.
Naam. Miezi 3 hujalipa.
Miezi 3 sijalipa.
Mimi nitakulipia miezi 2. Sema inshallah.
Inshallah.
Mwenyezi Mungu alete kheri inshallah. Kwa hivyo mimi leo nitahakikisha nimelipa miezi 2.
Mwezi Mungu.
Hiyo mwezi ingine moja, wewe Muislamu ambaye unatizama huko, tunaomba umalizie. Umalizie 2700 ni kidogo sana. So kama unatufuatilia, tunaomba uweze kumalizia huo mwezi moja, miezi 2.
Kundi ya TAWHID ISLAMIC Preachers itaweza kusimamia. Hiyo ni neema kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mama, pengine kuna neno ungependa kueleza wale ambao sio Waislamu? Kwanza wale ambao sio Waislamu wanaosema pengine ubaya kuhusiana na Uislamu, ungependa kuambia nini?
Ningependa hata kuwakataza, niwaambie Uislamu ni dini nyingine ya maana ambayo ina roho nzuri, si roho kama ya Ukristo, si ya kutamani vitu mbaya kama ya Ukristo.
Ndio. Naam. Naam. Okay. Na ungependa nini tena kueleza ndugu zako Waislamu ambao wanatutizama sasa hivi, watakuwa wanatutizama dunia nzima, ungependa kuwaambia nini?
Ningependa kuwaambia hii dini ya Uislamu ni ya manufaa kwangu, nimeipenda, nimeifurahia.
Naam, Allahu Akbar. Na ndugu yangu mzee wa boma, uko na kauli gani ama uko na neno gani ungependa kuwaambia wale wasiokuwa Waislamu, pengine wanaona kwamba Uislamu ni dini baya, wanasingizia Uislamu, ungependa kuwaambia nini?
Mimi napendelea kuambia wenzangu, Uislamu sio ubaya.
Naam. Naam.
Uislamu ni wazuri, ni wakarimu, na msichukie Uislamu.
Naam. Ndio. Ndio.
Uislamu hawafanyi mambo mabaya, ni wala wanafanya mambo mazuri.
Naam. Naam. Na ungependa kuwaambiaje wale ambao tena ni Waislamu?
Waislamu wenzangu, nawaambia dini yenu ni mzuri na nitaendelea kuwa nanyi mpaka milele na milele.
Amina, amina, insha Allah. Hizo ni kauli tunapata kwa baadhi ya waliosilimu. Hapa kuna, nimeona kwamba kuna buibui moja ajabu hapa, smart sana hii. Hii patia mama watoto hapa, iko ajabu sana hiyo. Hiyo ni yako, na pia kuna mitadio hapa, na pia kwa huyu msichana, na tutaleta zingine, ni kusaulika, zimesaulika kwa huko tunapoishi. Na pia dada yetu ambaye amesilimu pia ongeza mtandio hapa. Ukimwangalia ndiye huyo amesilimu saa hii, lakini utadhani kwamba amezaliwa Muislamu. Huyo dada yetu hapo utadhani amezaliwa Muislamu. Pia kuna dada yetu mwingine pale, sijui naye tungependa kumuongelesha kidogo tu. Naomba akuje hapa, mzee wa nyumba inuka kidogo, tumpate dada yetu hapa, tuzungumze naye kidogo tu. Naam, habari, asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Mimi naitwa Yusuf, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Huzna.
Husna. Husna, umesilimu ama umezaliwa Muislamu?
Nilisilimu
Ulisilimu lini?
mwaka 2020.
2020.
Yeah, ndio.
Kwa hivyo kutoka usilimu uko na miaka kama 3 hivi 4.
Ndio.
Na miaka 3, miaka 2, tuko 2022. Na baada ya kusilimu, ama nini kilikupendeza sana, kilikushawishi mpaka ukataa kuwa Muislamu?
Mimi kitu ilinifurahisha, nilikuwa naishi na shangazi yangu ambaye ni sister baba yangu.
Naam.
Na yeye mzee wake ni Muislamu, lakini sisi kwetu ni wa Katoliki.
Naam.
Sasa wakati nilikuwa nakaa huko, mimi nikaona hiyo maisha si mbaya, ni mzuri.
Naam. Ndio.
Ndio nilifika huko Nairobi, nikakaa kidogo, nikaamua nikuwe Muislamu.
Naam. Ukaamua kuwa Muislamu. Hivi uko na mzee? Maana naona kuna mtoto.
Niko na mzee.
Mzee, mume wako amesilimu?
Ye bado hajasilimu.
Na anasema nini kuhusiana na Uislamu?
Yeye aliniambia nikiamua kuwa Muislamu haina shida.
Kwa hivyo yeye ako na radhi wewe uendelee na Uislamu. Na yeye vipi katika roho yake unamuonaje? Atakuwa Muislamu au bado?
Hata yeye mwenyewe vile anaamua, unajua huwezi lazimisha mtu.
Naam. Na tunaweza kupata pengine tukaongea na yeye.
Sasa ametoka.
Naam. Au so, lakini tukitaka kuonana naye tunaweza kumuona. Maana ni vizuri tuonane na yeye akuwe Muislamu, kwa sababu sio vizuri boma iwe mmoja ni Muislamu mwingine ni Mkristo. Unaona hiyo iko hatari.
Ni sawa.
Mtoto kama huyu atachanganyikiwa.
Ni kweli.
Hatajua aelekee wapi. Mtoto mmempa jina ya Kiislamu?
Mtoto anaitwa Rehema.
Rahma. Anaitwa Rehema ama Rahma, si ndio? Kwa hivyo mtoto amepata jina ya Kiislamu. Na baba anasemaje kwa hiyo? Ako na shida yote?
Mzee hana shida.
Hana shida kabisa. So sawa sawa. Kuna pengine changamoto ipi ambayo unapitia baada ya kuingia katika Uislamu?
Sijapatwa na shida.
Naam.
Shida yenye niko tu nayo ni moja. Mzee wangu hana kibarua vizuri. Alafu shida ingine, mtoto wangu alikuja akaanguka hii mkono.
Naam.
Alivunjika.
Naam.
Nilikuwa nimetoka nimeenda kutafuta kibarua.
Naam.
Mtoto akaanguka, akavunjika, akaekewa plasta, lakini unaona mkono
Naam. Naam. Inafula tu.
inafura, ikurudi sawa.
Naam. Okay. Sasa ina maana anafaa kurejeshwa hospitalini.
Inafaa aregeshwe, lakini tulirudi Mama Lucy mara aliekewa hiyo plasta. Wanasema mkono itakuwa tu sawa. Tukaenda hospitali nyingine huko wanakataa. Wanasema lazima andikiwe barua ya Mama Lucy, na Mama Lucy walikataa, hawezi andika barua.
Basi tunamwombea Mungu amjalie shifa, amjalie aweze kurudi sawa inshallah. Yaani tukue na imani, maana sasa kama ni wataalamu wanasema hivyo, hatuwezi kubishana na wataalamu, au sio? Kwanza tuone vile itakavyoendelea. Ikiwa itazidi inabidi apelekwe mahala ingine tena, si ndio? So karibu sana katika Uislamu, na ni vizuri pia uelezee mzee kwamba Uislamu ni dini nzuri, na umkaribishe. Hata kama mtu anaamua mwenyewe, lazima pia awe na kishawishi. Inatakana wewe uwe ni unamshawishi kuingia katika Uislamu, sawa?
Ni sawa.
So ndugu zangu Waislamu, bado watu wanazidi kufuata huu Uislamu. Kama tulivyosema, hiki ni kijiji ambacho Mwenyezi Mungu ameamua kunusuru watu. Ndio unaona kila tukienda kona hii kona ile, watu wanazidi kuwa Waislamu. Na vile naona ni kwamba hawa wako katika mikononi ya Sheikh Nuruddin, na atazidi pia kuweza kuwaelimisha kama nilivyoona wanahitaji bado nao pia wajiunge na wale wengine upande wa elimu inshallah. So karibuni sana katika naam, na vitabu za sala Nuruddin yako nazo, na pia hizi tunakuongezea zingine. Wewe ndio utajua namna utaweza kuwaelekeza hawa. Alafu hapa bado kuna mitadio ndio naona iko mingi tu hapa. Na hii ni guo haswa, hii ni dera hasa, ni guo. Inshallah itaweza kuwa sawa kabisa. Sasa hii wako wapi huyu msichana avae hii? Enda uvae hiyo sasa. Hiyo inakutosha kabisa, hiyo ni rika yako. Utoe hijabu uvae, alafu uvae hijabu juu. Na tutazidi kuleta nguo ziko kiasi, ni vile zimesahaulika kama tunavyosema. Na mwanadamu kughafilika ni jambo la kawaida. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, angalieni kama sisi tunakosa hela katika Uislamu, watu wanazidi kuingia katika dini na watu wanatuhitajia, elimu inahitajika. Kuna wengine wanasema nyinyi mnasilimisha watu mnaacha hivyo. Na shekhe, hii ni jukumu letu sisi sote. Kila Muislamu ajue ni masuul anaposilimu mtu. Sisi kwanza kazi yetu ni dawa, kwenda kufanya dawa. Watu wakisilimu tunawakabidhi kwa maustadhi, tunawakabidhi kwa maalim, nao wanawafundisha. Kila mmoja ako na kazi yake. Kazi yangu mimi kufanya dawa na kusilimisha. Nikisilimisha na kabidhi kina Ustadhi Nuruddin, nao wanaelimisha. Kuna vitengo mbalimbali, hatuwezi kuwa sisi tunawasilimisha na tukakaa tena kuwasomesha, basi tutaishi mahala moja tu, na inatakana tutembeze Uislamu kila kona ya dunia. Kwa hivyo mimi nashukuru sana na naomba Waislamu Tuzidi kujitolelea, hususan sasa kama hawa ni wageni wanahitaji hata nao wapate angalau iftari, wapate angalau chakula cha kuwashikilia. Inshallah tujitolelee Waislamu ili tuje tuwaone hawa, hatujawaona, hatujawaletea chochote. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie muwe na moyo ule ule mzuri, muweze kujitolelea ili tuje kuwaona hawa madada zetu na kaka yetu hapa ambaye ni mzee wa boma inshallah. Na pia hata naye angepata nini kanzu tutakuletea inshallah. Tutakuletea kanzu hivi pia uongezee. So unaona msichana amebadilika. Sasa anabadilika badilika, na inshallah tutakuja zaidi na pia na nguo zingine inshallah. Tuombe Mungu iwe heri. Nadhani kesho bado ni holiday, so kesho tunaomba pia tuwapate hawa hawa tu, tutakuja tutawaona inshallah Mungu akipenda. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, maindakum yanfadu wa mainda Allahi bakini, tulionayo yatakwisha, yaliyoko kwa Mola wetu ndiyo yatakayobaki. Tunaomba tuanze kuweka akiba kwa Allah, tujitolelee, mwenye unga, mwenye sukari, tusaidie hawa dada zetu, mwenye buibui, mwenye kanzu, tuweze kusaidia wale ambao wanaingia katika dini, maana ni majukumu yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika watu wenye kukimilimiwa ni mtu akisilimu anatakana akilimiwe ama akaribishwe katika dini. Pia Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Tauba aya ya 60 ametaja baadhi ya watu ambao wanafaa kupewa sadaka. Mojawapo wa kundi la kupewa sadaka ni wale mualafatul qulub, wale ambao wanazidishiwa imani katika nyoyo zao, yani walioingia katika dini ya Uislamu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, wallahi tujitoleleni, wallahi tusiagushane sisi wenyewe tuwaona haya tukienda pengine sometimes mimi napenda kutoa kabla ya pengine kuitisha, yani ile ambayo niko nayo kwanza nikaitoa kabla ya zingine kuja. Mimi huona gumu sana kuongea ama kusilimisha watu, naongea na waliosilimu alafu nikawa sina kitu chochote cha kuwapa mpaka kwanza nirudi kwenyu. Kwa hivyo Waislamu tujitolelee angalau wakati tunapopata watu kama hawa. Sisi tunajua maisha ya dunia ni mapito. Sisi ni wanadamu hatukatai, lakini tunahakikisha amana zinafikia wale ambao wanaozihitajia. Sijui Ustadh Saidi una yapi ya kusema siku ya leo?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Wallahi ni jambo kwanza la kufurahisha kuona kwamba watu wanaingia katika dini. Ndio Mwenyezi Mungu anasema idha jaa nasrullahi wal fatu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruhu. Yani Mwenyezi Mungu anasema utakapoona watu wanaingia katika dini makundi kwa makundi, basi msabihi Mwenyezi Mungu na uombe istighfar. Yani umuombe Mwenyezi Mungu afanye nini? Atusamehe. Kwa hivyo kwanza tunamwomba Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu insha Allah aweze kututakabalia swala zetu, saumu zetu, dua yetu na mahitaji yetu insha Allah. Na kwa wale ambao wanashirikiana na sisi ima kwa mawaidha ama kwa chochote kile, wallahi Mwenyezi Mungu atawalipa insha Allah. Na kwa wale ambao wana comment, mfano kama Sheikh Yusuf alivyosema, kuna jamaa katika YouTube pale amecomment akasema ya kwamba sisi tunasilimisha watu lakini hatuwafuatilii. Swali ni je, wewe hauangalii hizi video? Kajuzi tulikuwa katika msikiti ama madrasa ya Sheikh Nuruddin, na wale tuliowafuata hatukuwafuata kuwasilimisha. Kuna wale walikuwa wamesilimu tumewafuata, na pale kuna madrasa. Hivi sasa kuna ustadhi pale Diamond, sio? Diamond na ustadhi anaangalia wale ambao wanasilimu, anawasomesha na nini na kila kitu. Ukiangalia tunatembea na vitabu vya swala. Hizi hatupatii watu ambao wamezaliwa katika dini. Tunapatia wale ambao wamefanya nini? Wamesilimu. Na Mwenyezi Mungu anasema wallahi hapendi kabura maktan indallahi antakulu ma la tafalun. Mwenyezi Mungu hapendi kabisa watu ambao wanasema vitu ambazo hawafanyi. Mfano ndugu yetu hapo, wewe kama Muislamu, Jiulize kabla ya kutoa makosa kwa Waislamu wengine, wewe mwenyewe jiulize umefanya nini dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tumesilimisha, huyu naye ni ustadha amejitolelea, anasomesha wale ambao wamesilimu. Wewe mwenye kukomenti kama yeye umefanya nini Uislamu? Kando na Uislamu, hao wamesilimu umewafanyia nini? Je, kuna hata kitabu kimoja umewanunulia cha sala? Kuna kanzu hata moja umetoa? Kuna hijabu hata moja umetoa? Wakapewa zawadi waliosilimu. Kwa hivyo tusiwe tuna comment vitu ambavyo vya kuvunja wengine moyo, hapana. Tu comment vitu za maana. Wakisilimu tutie dua. Ukiona mwenzako ametoa, fanya dua, mfanyie dua. We mwenyewe jitahidi utoe. Wama tukadimu li anfusikum min khairi tajiduhu inda Allah. Wallahi kile ambacho unakitoa utakikuta kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ahadi ya Allah sio kama yetu. Ahadi ya Allah ni ya ukweli kabisa. Ameshasema intansurullah yansurukum, tuinusuru dini ya Allah naye atatunusuru. Tukinusuru watu wa kusilimu, wallahi ni sadakatul jaria. Leo ustadha akimsomesha alif, akimsomesha yoyote, yani akimsomesha sura yoyote ama akimsomesha jambo lolote la dini, mtu ambaye amesilimu akiswali ni sadakatul jaria. Umempatia ndugu yangu kanzu, umempatia dada yangu hijab, wallahi akienda akiswali ile hijab, wallahi yenyewe pengine tena kufanyia dua, inakuwa ni sadakatul jaria. Anaswali wewe umelala pale, hata pengine umeghafilika, umeandikiwa, umefanya nini? Umetoa sadaka, ni sadakatul jaria, unapata thawabu. Kwanza katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, 10 hailipwi kwa 10. 10 inalipwa nini kwa 100, sio? Hata ijulikana, malipo yake hayajulikani. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, wallahi najihusia nafsi yangu kwanza, na nikiwahusieni nafsi yenu kwanza, tumcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuacheni dhana ndogo ndogo, dhana ambazo hazina maana. Tufanye mambo ambayo yatasaidia dini yetu ili iweze kukua na watu wazidi kuingia katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh Yusuf ashawaambia tunahitaji angalau kundi ipate hata kama ni mfuko wetu wa kutembelea wale ambao wameingia katika dini. Sio tunakuja katika kamera tunaanza kusema tuko na watu fulani wanataka kufutari. Tukiwatembelea kwanza tuna zawadi kidogo, hata tukiwa na kidogo, mama kama hapa anapewa leo iftari yake, ndugu yetu anapewa iftari yake, inakuwa ni aula zaidi. Yule mwingine ako na asiri yake kidogo, ako na tatizo lake, wallahi hataogopa kuja na kusema matatizo yake. Maana sisi Waislamu wote ni ndugu, Waislamu wote sisi wote ni mandugu. Kwa hivyo lazima tusaidiane katika hali yote. Kwanza katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ukifuturisha unapata thawabu ya sawa sawa na aliye funga. Kwa hivyo tujitolee inshallah bila kupunguziwa chochote. Tujitolelee kile ambacho uko nacho. Hata unaweza sema wallahi niko na mzazi wangu ametangulia katika haki, natoa hii sadaka, hizi thawabu zimwendee nani? Baba yangu, zimwendee mama yangu, ziendee kaka yangu, hii ni sadakatul jari. Ukimtolea yuko pale kaburini, wallahi hii sadaka inamwendea. Kama alikuwa na adhabu, adhabu Mwenyezi Mungu anafanya nini? Anampunguzia. Kwa hivyo anamuondolea. Kwa hivyo kile ambacho tunataka kusema, tushikamane na kamba na dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusiwe watu wa kuangushana. Leo jambo kama hili ndugu yangu Sheikh Yusuf, sio wengi wanafanya. Kuna maulama wakubwa wakubwa, kando na maulama kuna matajiri wakubwa wakubwa, lakini shughuli kama yanaona akifanya atadhalilika. Itakuwaje shekhe mkubwa kama mimi nikae katika kamera ndachakaa sura yangu? Ndugu zangu Waislamu, hawa ni watu ambao wanatuhitajia. Kwa hivyo kwa machache Sheikh Yusuf, wallahi Mwenyezi Mungu kwanza alipe kila Muislamu ambaye anajitolelea kutusupport kwa njia yoyote. Kama kuna shari iko karibu, Mwenyezi Mungu aipeleke mbali. Kama kuna kheri iko mbali, Mwenyezi Mungu ailete karibu insha Allah. Kwa hayo machache nadhani Sheikh Yusuf utaendelea.
Naam, tunashukuru, tunamalizia hapo. Kwa hivyo ndugu Waislamu, mmesikia ujumbe. Tunahitaji kuwa hata tunakuwa angalau na Baitul Mal. Baitul Mal ni nyinyi mnajitolelea, mnaweka. Sisi tukienda mahala tukikuta panahitajia tunasaidia, na pia dawa tunafanya, sio kuna shughuli nyingi tu zinafanyika. So wewe ambaye upendi kheri, wewe kaa tu na mambo yako, lakini wale wanaopenda kheri basi itagulize pande hii, itagulize mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wataweza kufaidika wengi. Tutazidi kutembea kwingi na kufikisha kalima ya la ilaha illallah, kusilimisha, kupeleka misaada kama hiyo. Shughuli tuko nazo nyingi tu. Kwa hivyo kwa hayo machache, wa afwa minkum, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi wakafa Wassalatu wassalamu ala almustafa wa ala alihi wa ashabihi multada. Ndugu Waislamu, tunazidi kutembea Mukuru kwa Reuben. Leo tumerudi Diamond pia kuangalia akhwani inaendelea vipi, na tunaona mambo yanaendelea vizuri, deski ziko japokuwa hata nyumba imekuwa dogo hazitoshei. Na pia tunaona Qur'ani haziwekwi chini, draw ka kuweka Qur'ani na vitabu. Alhamdulillah, hii ni hatua, hatuwezi sema kwamba sio, hii ni hatua kubwa kulingana na tulipokuwa hapa mara ya kwanza na sasa mahala imefikia, ni hatua kubwa, inafaa tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na pia naona hapa kuna wasichana warebo wawili wadogo, na hao warebo umekuwa Muislamu?
Ndio.
Unaitwa nani?
Zahara.
Zahara. Zahara, uko na miaka ngapi?
10.
10. Na juu umekuwa Muislamu, mama ni Muislamu?
Hapana.
Na imekuwaje ukawa Muislamu na mama si Muislamu? Mama amekuruhusu ama
Ameniruhusu.
baba yuko?
Hapana.
Ni mama tu.
Ndio.
Kwa hivyo unaitwa Zahara, si ndio? Na unakuja madrasa hapa? Umeanza?
Ndio. Ndio.
Na wewe unaitwa nani?
Sharifa. Sharifa.
Sharifa.
Sharifa.
Sharif.
Oh, ni Sharifa. Akivuta inaondoka kidogo.
Nafsahu fahuwa sharif, Rasulullah anasema hivyo.
Sharifa, na wewe umekuwa Muislamu lini?
Eh? Juzi.
Juzi.
Eh.
Na nini imekufanya ukapenda kuwa Muislamu?
Niliona watoto wenzangu wakikuja. Eh.
Na wewe ukataka kukua?
Eh.
Okay. Sasa hawa ni wasichana wadogo na wazazi wao, na kulingana na ustadhi atatueleza kama wazazi ameongea nao na vile wanavyosema. Hebu tueleze kidogo.
Wajua walikuja last Thursday mara ya kwanza, nikawarudisha. Nikamwambia nyinyi ni wadogo, siwezi chukua kauli kutoka kwenu, nendeni mlete wazazi wenu. Wazazi wetu wako kazi, hawako, hawapatikani mchana, wanakuja jioni saa zile wewe au. Kaambia sawa, mtakuja, kujeni Monday. Sasa hiyo Monday ya juzi, kabla ifike Monday ya juzi sasa ya jana jana ni Sunday, Monday, Sunday wakuje Sunday, Saturday ilikuwa kuja walikuja Saturday, ndio wakaniambia mama amesema namba ndio hii, si tumekubali Uislamu wenyewe, tumevutiwa na kuna msichana mmoja tunakuwa naye, nimemruhusu ameenda, alikuwa na nimempatia nafasi ameenda nyumbani, alikuwa na shughuli kidogo. Sasa walipendezwa na vile anavaa na huyo msichana, yani aliwavutia huyo msichana ambaye anaitwa Sauda, yani Farida.
Na mama umeweza kuongea naye?
Kama sijaongea naye hajanifikia bado, lakini nimepewa namba yake, anytime naweza mpigia nimuongeleshe nisikie anasema nini
Sasa sisi tunataka confirmation, wewe uongee na mama. Ukiongea na mama utatueleza hawa wasichana tutanunulia nguo insha Allah. Sio kwamba hata pengine tunaitisha pengine mahala, sisi wenyewe already tutakuwa tuko na pesa ya kuwanunulia nguo inshallah, lakini mpaka tupate reference kutoka kwa mama zao na kutoka kwako wewe.
kutoka kwa mama zao, na inshallah.
Hivi ustadhi, naona shughuli zinaendelea hapa, naona kidogo umeanza kutegeza hapa nje.
Mabadiliko hapa nje kulingana na vile niliomba ile siku,
Na naona pia kuna simiti, utapiga simiti kidogo hapo, itakorogwa kidogo.
ndio
Naona umeweka hiyo shedi hapo mbele kidogo hivi.
kabisa kabisa.
Sijui changamoto gani ingine ambayo unapitia kama ustadhi hapa.
Changamoto yenye napitia kama ustadhi kweli, dawa madai wenzangu kama Sheikh Yusuf na kikundi chake wanafanya kazi muhimu sana, na nawashukuru sana kunitembelea siku ya leo kuja kuona ile kazi yenye walianzisha imefika wapi, na ni kweli wanafikisha ujumbe na wanafanya ukweli, sio usanii. Ile siku niliwaambia Sheikh Yusuf afanye usanii, akija ki highlight kitu ni kweli, na anakuja anarudisha na anachukua feedback. Aliniambia, aliniahidi ataninunulia desk. Tulienda naye tukapiga highlight desk ikitengeneza, ndio hizi desk zimefika. Aliniambia tunanitengenezea hapa na amenipatia pesa natengeneza hapa, Nimemaliza juu, bado tu hapo hivi nikoroge maji, ndio ilikuwa imepotea kidogo, ilikuwa hiyo shida, lakini simiti iko na itatengenezwa.
Naam.
Next time ukikuja kuwaletea nguo wasichana wangu utapata kuwa kuzuri hapa insha Allah.
Naam.
Alafu nyingine ila kuongezea Changamoto yangu kivyangu mimi sina mablagh, yani mablagh nakubali, nasema namaanisha ni udhamini haswa sina.
Changamoto yako hasa. Udhamini hasa. Naam.
Kwa sasa sina udhamini sasa. Alafu bado niko na msichana wangu ako form 3, nadaiwa mshahara ni fees ya last year. Sasa time imefunguliwa mpaka nashindwa itakuwaje. Najaribu kuuliza Waislamu wanifanyie hiyo mambo inshallah.
Naam.
Yani nashukuru mwenye atajitolea kunilipia msichana wangu arudi shule.
Naam. Na huyo msichana wako anadaiwa pesa ngapi?
Na nikipata mdhamini anadaiwa ngiri 19 last year.
Naam.
Ya sasa sijui nitatoa wapi ya sasa hivi fees kwa sasa anasomea Kikuyu kule shule inaitwa Gakindu High School.
Naam. Naam. Okay, kwa hivyo changamoto yako ni huyo msichana wako shule na pia wewe huna mdhamini yoyote.
Mdhamini bado, sina mdhamini yoyote bado.
Naam, naam. Ndugu zangu Waislamu, nadhani mnasikia hayo. Angalau tupate mtu ambaye atasema ustadhi, nitakuwa ninampatia 15,000, 10,000, 20,000, kile ambacho unaweza, 5,000 kila mwezi, ile ambayo unaweza. Lakini mimi ningeulizwa target yangu kwa maustadhi huwa nataka tuanzie 15,000. Hiyo ni dola 150 kila mwezi inshallah. Ikiwa utaweza kujitolelea, unaweza kunifuata katika WhatsApp yangu hiyo ya 0728 830 597, na pia ndio M-Pesa namba 0728 830 597. So ikiwa uko na msaada wote, pengine unasema utakuwa ukimlipia utakuwa ukipatia mshahara ustadhi shilingi 15,000, tutashukuru, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa pengine hata nimemalizana na kikao hiki, lakini imenibidi nirejee kwa sababu hapa mahala naona bado hapajakuwa vile panavyotakikana. Tunataka tuache hii sehemu ikiwa katika hali mzuri inshallah, Mungu akipenda.
Hali mzuri.
Kwa hivyo tuwe na subira ustadhi, na tuombe Allah alete hizi nusra, maana yeye ndiye mwenye kuleta, sio mimi.
Naam. Sio wewe
Mimi sina lolote, japokuwa pia kuna mtu mmoja kwa 100 ananilaumu, lakini haikosi, lawama hazikosi. Wewe utaona mimi niko sawa, mwingine ataona niko sawa, mwingine ataniita tapeli.
kabisa. Hatutakupenda sisi wote, hivyo ndio kawaida binadamu.
Lakini wa kuniita tapeli ni mmoja kwa 1,000. So na haikosi hiyo. So inshallah hiyo inanizidishia imani na inanifutia madhambi katika mwezi huu wa Ramadhani.
Hiyo lazima ikue. Alafu inakuzidishia umaarufu
Mtu akiona kwamba mimi ni mwizi na akiniita mwizi ananifanyia wepesi amali zangu. Na inshallah we Muislamu mwenye hizi dhana, chunga sana shekhe wangu, utakuja kupata mzigo siku ya Kiyama, mzigo ambao hutawezana nao. Wallahi tuweni na nia nzuri na tuwe positive. Maana nilisema program ni nyingi. Mimi nafanya program ama na kundi yangu tutafanya program hapa Ruben, tutafanya program Jenga, tutafanya program saa hii tukitoka tunaenda program zingine, na watu ambao wanasaidiwa ni wengi. So hatuwezi kukaa katika nini moja ama tukae tumeshikana mara moja hivi. Lazima kile tunachopata tunakigawanya ni kulingana na hali vile ilivyo, tunafikishia watu mbalimbali wafaidike wengi.
kulingana na.
So sijui Saidi una nini ya kusema hapo?
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Ni kwako tu Sheikh Yusuf, kwanza na kuomba uwe na subra inshallah, na ukiona watu wanakuzungumzia vibaya wakati wowote, sema alhamdulillah, kwanza umefaulu. Ukiona wakati wote watu wanakutoa makosa, kubali umefaulu. Lakini ukiona kila siku unafanya chako, hakuna mtu anakutoa makosa nini, jua ya kwamba bado. Yaani ukifanya dawa lazima kwanza upatane na nini? Na misukosuko ya kila aina. Na ndugu yangu ambaye pengine unalaumu, sio vizuri kulaumu. Ungemuuliza Sheikh Yusuf kama unataka kujua detail ambazo pengine pesa yako imefanyiwa, tuko na detail yote. Tumeweka kwa Kwa page tumeweka kwa YouTube wazi na video, na pia ukitaka pengine vitu zingine zaidi kujua pengine pesa yako imetumika vipi, ni vizuri unauliza kwa njia nzuri kuliko kutukana mtu tapeli. Huu ni wakati tumefunga, huenda ukajaribia saumu yako, huenda ile amali yako ambayo umetoa pesa hii ni sawa sana umetoa sadaka, alafu sadaka yenyewe unaiharibu kwa maneno na kuifanyia usitoe sadaka yako kisha ukawa unaifuata na kuitilia shaka, inakuwa sio za sadaka nzuri. Kwa hivyo kwa wale ambao pengine uko na shaka, namba ya Yusuf iko hapo 0728 830 597. Kama una shaka unampigia, unamuuliza, reference yote tutakupatia. Chochote ambacho unataka kujua tutakuwa ni wenye kuwapatia. Kwa hivyo inshallah sina mengi ila ni hayo tu Sheikh Yusuf.
Naam, na pia sio kila kitu tuna highlight. Kwa mfano, ikiwa mtu atatoa akasema hiyo ni ya kudi yangu ya dawa, hiyo huwa si highlight. Hiyo mimi ninagawanya kwa kudi na nafunga hiyo chapter. So inayohusu TAWHID ISLAMIC Preachers, siwezi kuweka Hussein kwa kamera nimwambie Hussein sema ulifikiwa na ile, Saidi ulifikiwa na ile, Hamisi ulifikiwa na ile. Hiyo kwa kudi itaonekana sasa na sisi tumekuwa kama wale ambao tunaosaidia. So feedback yetu usisubiri. Ukisema umetoa 10,000 hiyo ni yenyu mashehe futuruni, basi hiyo sisi tunajua vile tunafuturu baina yetu, na ingekuwa kuna shaka baina ya sisi hatungekuwa pamoja. Lakini miaka nenda miaka rudi tuko pamoja. Pesa ni fitna, lakini bado sisi tuko pamoja, kumaanisha kwamba tunaendeshana kwa njia inayofaa. Na kwa wale ambao wengi pia wamefuatilia wanataka kumuoa yule msichana anaitwa Zainab, wengine wamenifuata mimi, situlii message, simu, kila mmoja anataka Zainab. Zainab alhamdulillah, kwanza pia naye leo anahamia mahala, amepata nyumba, kuna ndugu amejitolelea, amempa nyumba ambayo hatakuwa analipa renti na anahama leo. Hizo ni feedback ambazo hatujaleta na sio lazima tulete. Kuna zingine pia Waislamu tukubali kwamba tuwachie Allah. Maadamu inafanyika, wewe usilete dhana. Kuna wengine yanafanyika ambayo Allah ndiye anajua na yule ambaye tunayemfanyia. So sio kila kitu tunaleta kwa feedback. So tunafanya follow up ya mambo yetu, hata ikichukua wiki ama nini. Kama hapa tumekaa hatujakuja, lakini follow up bado tunafuata hata baada ya muda. Hata tukifanya jambo lingine hapa, utakuta hata tunaweza kosa kuleta footage, lakini tutakuja kuileta tena baadaye. So sio kila kitu tunafuatisha vile mtu anavyotaka.
Pia kuna wengine hawapendi tuchukuliwe na kamera.
Hii na pia kuna watu hawapendi mambo ya kamera, yani kushida akiwekwa mbele ya kamera. Kwa hivyo tuelewe vizuri, na inshallah tuombe Mwenyezi Mungu atuafikishe. Na pia kuna hii shughuli ya kufungua biashara ya chipsi, hiyo iko barabarani, maana hatuizungumzii tena hapa kwa sababu tushaizungumza, tushanunua hizo vitu. So inshallah linalobaki ni kupata ile nyumba, bado ndio tunatafuta, na tutafanya mpangilio zaidi ili ipatikane. So footage ya mambo ya chipsi hatuko ndani yake.
Nilikuwa nataka kuongeza Yusufu. Waislamu wenzangu, Waislamu wote dunia mzima, hii ni Yusufu anajitolea na amejitolea kufanya kazi ya dawa. Kwanza hebu jiulize mali huko kwanza, Waislamu wote dunia mzima, ndio Waislamu ndio wako na pesa dunia mzima, na Yusufu amejitolea anafanya dawa na anafanya kazi. Akikuja akapata kama kuna matatizo, anachukua, anafanya kazi, anarudisha. Hii kazi alikuja akaangalia, saa hii imefanyika. Anatembea na gari na kunywa mafuta, amewacha shughuli zake zote, amekuja anafanya kazi ya Mungu. We jiulize, unaharibu jina yake. Siku ya kihama we utaulizwa ulifanya nini? Sio jambo ya hivi hivi tu Waislamu. Ni jambo ambayo inauma. Mwenzetu anajitolea anafanya kazi, na Waislamu huyo stada anasema ana msara kwa mwezi, na kuna watoto wanasilimu kila siku, watoto wanasilimu, watoto wanakuja wanamuuliza Ustada tutakunywa hata uji kwa nyumba. Ustada anawaambia yenyewe ningekuwa nayo ningewapikia, lakini hatuna. Waislamu tunaomba tu kidume moja cha Allah ajitolie kama anaweza fanya hiyo jambo, Waislamu tutashukuru. Na ukijiuliza mtoto maskini ukimpea chakula hata uji kikombe moja hivi kadogo, ikifika siku ya kiyama sijui utalipwa nini.
Mtalipo.
Wewe ndio unajua. Tena hii ni mwezi Korani ilisuka. Ukifanya hii jambo sijui utalipwa nini. Hiyo ni siri ya Mwenyezi Mungu, ndiye atajua atakulipa nini. Kwa hivyo tunashukuru na masini tumepata, na hiyo shughuli hatuwezi ongea, na ni shughuli iko imefanyika, sio uongo, na masini imenunuliwa na itaanza. Na nikimalizia, namalizia, mimi nimepata simu jana, mamangu ni mgonjwa huko nyumbani. Amekuwa mgonjwa akatibiwa, saa hii anadaiwa 5,000, akanipigia simu usiku. Kwa hivyo naomba tu Waislamu tu, nimekuja kwenu, nyinyi ndio tunakimbilia kwenu. Kama tunaweza pata tu Muislamu yoyote tu afaidhi maadhe atoke hospitali, ni hiyo tu Waislamu. Na msidi kumbuka mandugu zangu wanatembea wakifanya kazi ya dawa, na saa hii gari inakunywa mafuta. Waislamu Kenya mzima hakuna mafuta, mafuta inahangaisha, lakini wamejitolea, wamewacha shughuli zao, wanakuja wakitafuta vile wanasaidia mtu, wanarudi kwenu, wanaambia wamesaidia hawa na wanawaletea feedback. Kwa hivyo Waislamu sio jambo ya mchezo. Hii sio jambo ya kuchezea. Waislamu sio jambo ya kuchezea. Ukiona wenzetu wanajitolea, lakini ule analia ati wamefanya kazi, je, yeye amefanya nini? Najiuliza, je, yeye amefanya nini? Mandugu zangu wanafanya kazi, wamesikana waine, mbona wajagawana? Wanafanya kazi ya Mungu, na hiyo ndio inatakikana. Usimame na mambo ya Mungu na mfanye mambo ya Mungu.
Hii itasimamia upande wa hiyo 5,000 ambayo umesema ya mama ya kutoka hospitali.
Nataka nimuongezee uzito kidogo.
Hatuhitaji pengine Muislamu, tushafikisha hiyo, tumeshafanya. Ndio tunakueleza tunapopata pesa sio kwamba lazima pengine iwe pengine tutanunua tu futari. Zingine inatokea mambo mengine tunafanya ingine inshallah. Kwa hivyo bado pole sana kwa mama, na uweze kutumana hiyo gharama atoke hospitalini inshallah.
Kuna mahali amenigusa sana huyo.
Naam.
Huyo mwanafunzi wangu mwenye niko naye hapa na hapa saa zote.
Naam.
So alikuwa anataka kusema kuashiria aya fulani, nasema yeyote mwenye atatoa mbele ya Mwenyezi Mungu atatoa chochote kiasi yenye anaweza mbele ya Mwenyezi Mungu, ataenda ikute ikiwa mzima, na mwenye atatoa kidogo Mwenyezi Mungu anamuongezea.
Naam. Naam. Naam.
Na ukitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu haupotezi chochote kwake.
Naam.
Hata waman ya'mal mithqala dharratin khairan yara waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Kwa sababu wale wenye wanajua hiyo aya na tafsiri wanajua inamaanisha nini. Yote mwenye anatoa hata kama udogo chembe chembe kama ya tembe moja ya dhara ambayo haionekani na macho mpaka utumie vifaa fulani ndio ione hizo chembe, basi ataenda aikute mbele ya Mwenyezi Mungu. So wale wenye wamesimama na sisi wakatengeneza hili jambo na kufikisha ujumbe, basi huyu Sheikh Yusuf kama angekuwa kuna hafikishi ujumbe, akija ki highlight akipewa na Waislamu, wakisaidiwa na Waislamu hafikishi, basi sasa asingekuwepo, kwa sababu hiki kikundi kingesambaratika kitambo sana, kwa sababu ilikuwa inadanganya Waislamu, alafu kutoka hapo inaenda inatumia kwa maslahi yao wenyewe, si kwa sababu ya Waislamu. Lakini kwa sababu anafikisha maslahi ya Waislamu, siku zote watakuwa mbele. Inshallah Mwenyezi Mungu awajalie kuwe wa kwanza kuingia Jannatul Firdaus. Tunaombea hiyo. Na kila siku tukifungua madrasa, tukifungua vitabu yenye Waislamu walinunua, kila mwenye ametoa shilingi yake hata moja anapata dua. Hiyo yani tumeweka kama uradi kwetu sisi pamoja na wanafunzi wetu, lazima tuwasomee dua, tuwatilie Fatiha ndio tuanze shughuli za kusoma. Na sisi Mwenyezi Mungu atufikishie salama kwa wenyewe inshallah.
Mimi nimeshukuru Waislamu wote, lakini bado narudia Waislamu, huyu ni ustad, amekosa msahara, mtu wa kumsimamia.
Naam.
Waislamu kila siku ni mimi naangalia news. Waislamu wanatoa mali yao wakitangaza biashara yao. Kwa kila second wanatoa 5,000, na hii tu ni kama 15,000 Waislamu. Hiyo ni sawa, hiyo ni heri, lakini sasa chukua hii dhahabu. Hii ndio wakati huu. Kwanza hii wakati ndio mwezi Korani ilisuka.
Ndio.
Chukua hii dhahabu sek, sio jambo ya rahisi.
Usiache hiyo.
Usiache hii iende bure. Ujiulize siku ya kiyama ikifika, Je, mimi nilikuwa nimesimamia Ustadh Rudin kulipa msara. Sasa hiyo ni heri. Naomba hivyo tu.
Inshallah. Kwa hayo machache, wa afwa minkum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.